Kitisha ni kwamba polisi katika kituo cha polisi cha Kiawara katika kaunti ya Nyeri wamejipata katika hali tatanishi baada ya mwanabiashara mwenye umri wa miaka 47 kupatikana amefariki katika duka lao la kazi mita chache kutoka kwenye eneo la kupigia ripoti. Peter Muthoga Nderitu alipatikana amefariki akiwa ameketi nje ya duka hilo mchana siku ya Jumapili, huku akitokwa na damu kwenye mdomo wake akiwa na majeraha. Kufuatia kifo chake, shughuli za kibiashara zilisimama, wanabiashara wakitaka majibu ya kiini cha kifo chake.
Mimi nauzaga gazeti. Sasa nikiuza gazeti hapo, akakuja mmoja wao akatuambia Muthoga amekufa. Nikamwambia hapana, hajakufa, bibi yake ameenda kwa kanisa na mumejulisha nani? Amepelekwa hata moshari. Sasa mi nikaenda tu kwa kanisa, nikafuata, nikagojea kanisa iishe, nikaita bibi, nikamwambia Muthoga ameshikwa, ako kwa polisi, twende tukajua ameshikiwa nini. Sasa nikaenda nikawaambia simu break news kwa huyu mama. Wakatuambia tumgoje, hiyo maneno iko na OCS. Tukagoja, tukarudi, tukamwambia tena mwambie break news. Akatuambia break nyinyi wenyewe. Tukamwambia hapana, how can we break and yet you are the one who confirmed he is dead? What is fishy here? Tulienda huko tukakuta kama damu imejaa kiti, hata niko na simu nilipiga hiyo damu, alafu ikasikwa na sawdust.
Tulikuta kwamba maaskari tayari walikuwa wamemtoa hapo kwa kantin na wakampeleka hospitalini, wakampeleka hospitali kule Nyeri. Lakini kushangaza ni kwamba hawakumjulisha mtu yeyote wa familia ama mtu yeyote ambaye ni mfanyibiashara kuhusu hiyo shida. Na pia huyo mtu alikuwa na kitambulisho, kwa hivyo identity yake ilikuwa very clear. Na alikuwa na simu ambayo ilikuwa on, kwa hivyo simu ingetumika pengine ijulishe mtu wa karibu. Lakini huyo mwili ulichukuliwa ukapelekwa Nyeri na ulipelekwa pale casualty.
Tukiachana hayo, mtazamaji.